Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Dondoo za Ben Habsy. Dondoo hizi hutayarishwa na Alhaji Abdallah Salim Seif Al Habsy, na leo hii tunaangazia dondoo isemayo heshima na adabu. Heshima ni kitu cha bure. Heshima ndio tabia njema kabisa. Heshima, kuwaheshimu watu waliokupita kiumri na wale walio chini yako. Heshima ni kuheshimiana. Heshima ni kuto kujikweza kadamnasi. Heshima ni kuwa mnyenyekevu. Heshima ni kuondoa kiburi. Heshima ni kuwa na adabu njema na stara mbele za watu. Heshima pesa kipara kovu tu. Heshima tukipeana daima tutapendana. Heshima ya mke hujengwa kitandani. Heshima, heshimu kila mtu na watu watakuheshimu. Kila mtu muone ni muhimu na wa maana. Jiweke wewe si mbora kushinda yeye. Heshima, heshimu kipimo cha mwendo wa kasi ulioruhusiwa barabarani. Heshima ni tabia na tabia ni mwangaza. Heshima haiji ila kwa ncha upanga. Heshima hupata mwenye kuheshimu, mwenye kudharau hudharauliwa na mwenye kutukuza hutukuzwa. Heshima ni mafunzo. Heshima si utumwa. Heshima ya kutukuka ni kuwajali wengine. Heshima ya mke ni mume. Heshima ya mtu ni kazi. Heshima yajenga msingi wa maisha. Heshima machoni na moyoni pia. Heshima ya pesa ni kusaidia wenye kustahili kusaidiwa. Heshima ya ndani haijengwi na imani pekee, bali hujengwa na vitu vingi, lakini muhimu na yenye ulazima sana ni tendo la kitandani. Kama hujawahi kuwekewa maji ya moto utokapo kazini, utawekewa na utaogeshwa na kusuguliwa mwili mzima. Heshima ya pesa ni pale unapoitumia na thamani ya pesa ni pale mfukoni inapopotea. Heshimu na kuvumilia mawazo au maoni ya wengine, kwani mawazo ya wengine yanaweza kuwa pia yana manufaa kuliko ya kwako. Heshima. Na Mola wako ameagiza kuwa msimwabudu yeyote ila yeye tu, na kufanya mema kwa wazazi. Kama mmoja wao akifikia uzee pamoja nawe au wote wawili, basi usiwaambie hata ah, wala usiwakemee, na useme nao kwa msemo wa heshima, na uwainikie bawa la unyenyekevu kwa huruma, na useme, Mola wangu warehemu kama walivyonilea katika utoto. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 17 aya 24 mpaka 25. Heshima. Na bila shaka wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam una tabia tukufu. Hii ni kwa mujibu wa Qur'ani sura ya 68 aya ya 5. Heshima. Waheshimuni watoto wenu. Hii ni kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Heshima. Na wahusieni juu ya jirani. Hii ni kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuaminiwa ni heshima. Hii ni kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waheshimuni wazee. Heshima. Dada ya mama ni mama. Hii ni kwa mujibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Heshima. Abu Dharr radhiallahu anhu anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, msipuuze kufanya wema wote mdogo, hata kama ni kumsalimia ndugu yako kwa tabasamu. Hadithi hii imepokewa na Muslim. Heshima. Irbadh bin Saria radhiallahu anhu anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alihutubia kwa hotuba ya kusisimua sana kiasi cha mioyo yetu kutetemeka na yakatiririka machozi machoni mwetu. Tukamwambia, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mawaidha yako yanaonekana kama ni mawaidha kusema kwa heri, basi tupe nasaha zaidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na wasihini mchunge sana wajibu wenu kwa Mwenyezi Mungu, na msikilizeni na mtiini hata kama kiongozi wenu ni mtumwa Muhabesh. Hadithi hii imepokewa na Abu Daudi na Tirmidhi. Heshima. Waheshimu baba na mama upate umri mrefu. Heshima. Adabu. Heshima ni bora kuliko nasabu. Heshima. Mheshimu sana mama yako, angalia alama ya kitovu chako ili umkumbuke daima. Heshima ya mtu ni imani na hulka yake. Mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe. Hii ni kwa mujibu wa Injili Mathayo sura ya 15 aya ya 4. Heshima. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Hii ni kwa mujibu wa Injili Mathayo sura ya 23 aya ya 12. Heshima au heshima ni mwenendo mwema au adabu. B, thamani anayopewa mtu machoni mwa jamii, utukufu. C, kitu anachopewa mtu kama ishara ya kuthaminiwa kwake. Hii ni kwa mujibu wa Baraza la Kiswahili la Tanzania BAKITA. Heshima. Na anayemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, basi ni juu yake kumheshimu mgeni wake. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Heshima. Mtu anayekuwa mnyenyekevu Allah humrufaisha. Hii ni kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Heshima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, sio wa kwetu asiyerehemu wadogo wetu wala haheshimu wakubwa wetu. Hadithi hii imepokewa na Abu Daudi na Tirmidhi. Wakatabahu. Dondoo hii imetayarishwa na Abdallah Salim Seif Al Habsy au Ben Habsy na kusomwa nami Shaban Mwinyi Kayoka.